Bwana, ni moja kati ya vita kali ambayo anazidi kuendelea kati ya hawa macelebrity wawili na ni masuperstar wakubwa sana kutokea nchi mbili tofauti tofauti, kutokea hapa Tanzania lakini pia na Kenya pale, nikizungumzia 254 na 255. So kuna jambo zito ambalo limeweza kutokea na hili likihusisha hawa macelebrity wakubwa ambao of course wana mafanikio makubwa sana katika kiwanda cha muziki na wameweza kuacha impact kubwa sana mpaka hivi sasa na kufanya pia muziki bwana unazidi kuonekana uko kwenye level ya juu sana haswa kutokea hapa East Africa mpaka hivi sasa. So hii ni issue ambayo ikiwahusu pia masuperstar hawa wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Tanasha Donna, ambao hawa bwana of course ukitrace back au ukirudi kipindi cha nyuma walishahusishwa katika uhusiano wa kimapenzi na waliweza kuonekana wapo for the couple years, kwa kipindi cha muda mrefu sana, na Diamond Platnumz aliweza kukaa na Tanasha kwa kipindi cha muda na ni moja kati ya mwanadada ambaye anakubalika sana na familia ya Diamond Platnumz mpaka hii leo, tukimzungumzia Tanasha Donna kwa sababu amekuwa akipendwa sana na mama wake na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra. Tanasha Donna amekuwa akipata nafasi kubwa sana naweza nikasema kwa mamake Diamond Platnumz pindi ambapo anatua hapa 255, ni lazima basi aweze kuonana, lakini pia mtoto wake ambaye aliweza kumpata na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Nasib Junior ni lazima pia aweze kukutana na mamake na Diamond Platnumz. So hiyo inachagiza na kuweza kuonesha kwamba bondi ya mamake Diamond Platnumz na Tanasha Donna ni kama vile imeclick fulani hivi. Lakini kipindi ambacho walikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz hakuweza kuachana kinyonge sana. Pindi ambapo wanaachana waliweza kupata zawadi ya mtoto ambaye anaitwa Nasib Junior ambaye amekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz na amekuwa ni moja kati ya chachu kubwa sana Diamond Platnumz kuweza kuongeza kasi ya mapambano yake, kuweza kuhakikisha maokoto anakuwa ni mengi, lifestyle yake inakuwa inabadilika kwa namna moja nyingine, na kuweza kufanya watoto wake haswa huyu ambaye amepata na Tanasha Donna anakuwa anaishi maisha ambayo yanakuwa ni mazuri na vitu kama hivyo. Lakini kwa hivi karibuni bwana, ni kama vile mambo fulani yameweza kubadilika hivi, kwa sababu upendo ambao anapewa watoto wa Zari the Boss Lady ambao pia ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, ambao of course miaka 2015 hivyo aliweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na kuweza kukaa kwa kipindi cha muda mrefu, na mwisho siku aliweza kuachana, lakini pia kuweza kuachana kinyonge, waliweza kupeana zawadi ya watoto wawili ambao of course si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna. So kuna upendo mkubwa ambao hivi karibuni umeweza kuonekana ukiwa ni unbalance naweza nikasema, au graph fulani hivi haikai sawa, kwa sababu Tanasha Donna ameweza kufunguka mazito kupitia mtandao wake wa Snapchat kwa kuweza kueleza namna ambavyo hawa watoto wa Tanasha Donna wa Zari the Boss Lady I mean, ambao of course ni Tiffah na Nillan, na wamekuwa wakipata mapenzi mazito sana kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini mtoto wake ambaye ameweza kumpata na Tanasha Donna ambaye anaitwa Nasib Junior ni kama vile ameweza kutengwa hivi apate upendo ambao ameweza kupata hawa watoto, kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kuonekana yuko na roots nyingi sana. Ametua South Africa mara ya kwanza kwenye siku ya happy birthday ya Tiffah, lakini pia akaweza kurudi TZ, akaja akarudi tena akaweza kutua, akaweza kuonekana wako nayo amelol, akawapeleka kwenye moja kati ya neighborhood ya mjengo wake ambao uko South Africa kule, lakini pia akaweza kuondoka tena akaweza kurudi mara nyingine kwenye show alienda kupiga ya DST Delicious Festival ambao hii bwana aliweza kuperform kwenye stage moja na Jason Derulo kwa mara ya kwanza, lakini pia Chieli Nkosi, Carlson na yeye Diamond Platnumz ambao ilifanyika Johannesburg pale South Africa, ambapo hapo bwana watoto wake tena waliweza kuwepo. Lakini hivi karibuni tena kwenye show yake hii ya mwisho ambayo ametoka kuperform, of course tarehe 4 alikuwepo kipande cha Zimbabwe, na hapo bwana tarehe 6 aliweza kutoa performance yake pale, alikuwepo yuko na watoto wake na akaweza kuwatambulisha kwenye club ya watu kuweza kuonesha kwamba hawa ni watoto wake ambao anategemea, wamekuwa ni inspiration kwanza kwake kuweza kumfanya na kuwa mpambanaji mkubwa na kuweza kuhakikisha mitikasi inakwenda kaa poa sana. So hiyo tena kudhihirishia ni kwa namna gani ambavyo amewapa airtime kubwa sana kuliko huyu mtoto ambaye amempata na Tanasha Donna mpaka hivi sasa. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Hii ni swala ambalo kama limekuja ghafla hivi afu limeweza kushtusha idadi kubwa watu, kwa sababu pia mama bwana huwa anakuwaga na wivu sana pindi ambapo anaona mtoto wake bwana hapati ile priority ya hali ya juu kama ambavyo Wengine wanakuwa wanapewa priority hile. So ni kama vile kweli Tanasha Donna amehuzunishwa sana na hivi vitendo ambavyo Diamond Platnumz kama amekuwa akivifanya kwa mtoto wake, akiamini kwamba naye anahitaji kupata airtime kubwa sana ya kuweza kukaa na baba yake, kwa sababu kwa kipindi cha muda mrefu hajaweza kukutana naye na vitu kama hizo, na of course inabidi aweze kuhakikisha kwamba anakuwa naye karibu au kuwa close, ili kuhakikisha pia hata anajua maendeleo ya mtoto wake kwamba anakuwa na feel vipi na vitu kama hizo, kwa sababu still ni mtoto mdogo na kukaa na baba na mama inaongeza kitu kikubwa sana ya kuendelea kufanya kujua pia tabia za baba zikoje, lakini pia kujua tabia za mama zikoje, kwa sababu ni mtoto wa kiume, inabidi aweze kuzijua za baba the most, ili mwisho siku hapo anapokuwa mkubwa basi awe ni baba bora zaidi, aepukane na hizi tabia ambazo hivi sasa dunia sasa hivi imekuwa ikichukua nafasi kubwa sana kuweza kuonekana kuna idadi kubwa ya magei au mashoga wakiongezeka, lakini tabia zinakuwa zinaonekana huku huku kwamba mtoto anakuwa amekaa sana na mama kuliko kuweza kukaa na baba, kuweza kujua ni vitu gani ambavyo anatakiwa kufanya kama baba na vitu gani ambavyo anatakiwa kufanya kama kwa mtoto wa kike, yani kama ili awe mama bora, na kwa mtoto wa kiume ili awe baba bora hapo baadaye. So hii ni kitu ambayo imekuwa ikimuumiza sana Tanasha Donna na kuweza kumfanya anakuwa yuko katika mazingira fulani ambayo anakuwa ni ya kimaumivu sana. So siku ya leo kupitia mtandao wake wa Snapchat akaona bora aweze kutuma ujumbe huu mzito kwa Diamond Platnumz, mradi tu waweze kuweka vitu sawa na mtoto huyu aendelee kupata haki sawa kabisa kutoka kwa babake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz mpaka hivi sasa, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 na mwenye mafanikio makubwa mpaka hivi sasa. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.